Sehemu ya kwanza iliishia Raji alipoambia watu wote na kuwatambulisha kwamba Siara ndio mchumba wake. Wote wakiwa wanashangaa, Raji akamwambia basi sisi tuko chumbani. Yaani kila mtu alikuwa anazidi kushangaa. Beyonce akamuita Raji akasema, Raji, ninaomba kuongea na wewe nje. Raji akasema sasa hivi Beyonce? Beyonce akajibu ndio. Raji akasema kwani hatuwezi kuongea baadaye au subiri kidogo? Beyonce akajibu siwezi na haraka zangu Raji, naomba tuongee nje. Basi Raji ikabidi tu amkarishe Siara pale, kisha akaenda kuongea na Beyonce nje. Sasa unaambiwa Siara kaachwa ndani huku macho ya mama mkwe, macho ya wifi anamtazama kwa hasira kama vile anataka kumlukia hivi, wampige, wamuue, wamgaragaze. Si unajua tena anawazibia riziki kwa mtoto wa rais. Siara akaona isiwe kesi bwana. Ikabidi tu awaage, akamwambia bwana mimi niko nje huko. Bwana mimi ni KingsonJr na hii ni Kingson Official. Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia. Kama ni mara yako ya kwanza, bonyeza kitufe kimeandikwa subscribe ili usipitwe na mwendelezo huu, na ukipenda basi hakikisha una comment na kushare na wana. Sasa huku nje bana, Beyonce kakiwasha, anasema Raji, sijapenda kabisa, hujajali kuwa na wivu kwa maelezo yako. Yaani inakueje maelezo yako mle ndani, sijakuelewa. Kwa hiyo mimi ni nani kwako? Raji akasema tulia Beyonce, unajua unadhani ningesemaje? Nilishakwambia kuwa mimi niko na mtu, tena niko na mtu ambaye maishani mwangu alikuja kabla yako. Wakati anaongea Siara naye alikuwa nyuma bana akiwasikiliza. Raji akasema mimi nakushangaa kwa nini unajisaurisha na unajua nina mtu kabla yako. Beyonce akasema yani umeniboa sana, ina maana ulikuwa kwangu kwa sababu ya mapenzi au? Raji akasema sio hivyo. Beyonce akasema ndo maana yake, yote yaliyotokea ni kwa ajili ya seksi tu, yani wewe ulikuwa kwangu kwa sababu ya mwili wangu tu. Raji akasema kwa kweli naomba nisamehe, sikujua kama utambulisho utakukera, ila huo ndio ukweli. Beyonce akampiga kibao kisha akasepa. Raji akabaki kashikilia tu shavu. Kumbuka yote Siara alikuwa anayasikia. Raji alivyomuona akamuuliza Siara, vipi, umesikia kile alichokuwa anakiongea Beyonce? Siara akasema ndio, nimesikia kila kitu. Raji akasema nisamehe tu, sikukusudia kulala naye. Siara akamwambia tu Raji, nitakuona tu kesho. Kisha akasepa. Unaambiwa Siara alirudi akiwa analia tu, yani mapenzi mapenzi mapenzi, muda wote analia, haamini kila alichokisikia kutoka kwa Raji. Baadaye mama akamfuata Raji na kuanza kuongea naye. Mama akasema hivi, unajua una bahati sana kuwa na Beyonce, tena mtoto wa rais, anaweza kuwekeza kwako mamilioni ya mapesa kwenye biashara zako. Unafeli wapi mwanangu? Ila Raji hata wazo hana, ndio kwanza anajisomea magazeti. Mama akasema Raji, mimi ni mama yako na wewe ni mwanangu, tena ni mwanangu wa ujana, namaanisha mwanangu pekee wa kiume. Mbona unataka kuniaibisha? Angalia maisha yako ya baadaye. Raji akasema mama, samahani sana, ila Siara ndiye mwanamke pekee ninayempenda na ni yeye ndiye pekee ninayemfikiria na ninayetarajia kumuoa. Mama akaona okay, akaona aondoke tu. Leo Beyonce kaja kwa mama mkwe kupoza machungu. Mama anamwambia wewe usijali, Raji ni wako, mimi ndio mama yake, hawezi kunipinga. Beyonce akasema naomba tu mniombee msamaha, nilimpiga kofi kwa sababu tu ya hasira, nilishindwa kujizuia, zilikuwa ni hasira tu. Wifi yake akamwambia Beyonce, wala usijali, hata ningekuwa mimi lazima ningefanya kama ulivyofanya. Sasa wakati wanaendelea na mazungumzo, Siara naye akaingia akawasalimia, lakini hakuna hata mmoja aliyeitikia. Ndo kwanza wanamwangalia kama vile atasa. Sasa bana, mama akamuuliza umeonana na Raji leo? Siara akasema hapana, simu yake imezimwa. Mama akasema nataka kuanzia leo uache kumuona mwanangu, urafiki wako na yeye umekuwa jeraha sana kwenye familia yetu, nataka umwache na uache kabisa, uache kabisa kuja hapa, nadhani umenisikia. Siara akaitikia tu akasema sawa mama. Mama akasema haya, unaweza kwenda. Sasa ile anatoka nje huko akakutana na Raji. Raji akamuuliza una shida gani, mbona unalia? Siara akasema Raji, nashukuru, naweza kuwa yatima lakini upendo wangu ukawa utajiri wangu. Kisha akawa anaondoka. Raji akawa anamshangaa, unamaanisha nini wewe Siara? Siara, hebu nisikilize basi, nini kimetokea? Ila Siara hakutaka kabisa kumuelezea, ndo kwanza akaondoka. Raji akaingia ndani kwa hasira, akawakuta wajumbe wanatafakari kikao chao. Raji akasema mama, mmemfanya nini Siara? Mama akasema tutaongea hilo baadaye. Raji akasema mama, kwa nini baadaye na ninauliza sasa hivi? Mama akasema nimesemaje, tutaongea baadaye. Raji akasema mama, nimekutana na Siara analia na kunauliza mnasema baadaye, niambie nini kimetokea? Dada yake akasema Raji, hebu kaa chini basi. Raji akasema ni wewe mshenzi nini? Kwa hiyo unaona mimi nachekesha hapa eh? Nataka kujua nini kilitokea hapa. Kila mtu akawa kimya bado, wanamwangalia tu. Raji akasema kwa hiyo hamtaki kuniambia sio? Sawa. Raji akawa anaondoka. Mama yake akasema yani ukifungua huo mlango hapo, ukifungua huo mlango unaoshika, ukifungua ukatoka, basi uende moja kwa moja, yani usije ukarudi hapa nyumbani tena. Raji akasema mama, kwa hiyo unanitisha sio? Unanitisha, maisha yangu yote sijawahi kukuvunjia heshima, kwa hiyo Tafadhali usije ukanipigia simu yoyote. Kisha mwamba akasepa. Raji ikabidi aende kwa Siara kumbembeleza. Siara anasema kwa nini lakini? Kwa nini mama yako ananifanyia hivi? Na ameniambia kwamba wewe na Beyonce lenu ni moja tu. Raji akasema nielewe, mimi sijashirikiana na mtu yoyote. Unajua wewe ndio mwanamke wangu pekee ambaye ninatarajia pia kukuoa. Kila kitu anachokisema mama ni muongo. Yaani wote yale yote wanayoyaongea, wote wale ni waongo, usiwasikilize. Nisamee mimi, sawa malkia wangu, nitarudi sawa. Raji akaondoka. Sasa mama ikabidi amfuate Siara hadi kwao. Akamwambia, wewe hivi kwa nini unataka kubomoa familia yangu? Kwa ajili yako mwanangu Raji ananiita majina ya ajabu ajabu. Inatosha sasa. Sitaki kukuona karibu na mwanangu. Nikikuona tena karibu na mwanangu, nikikuona tena nitakufunga. Nadhani unanielewa. Siara akaitikia tu sawa mama. Inasikitisha kwa kweli. Yaani ni kama vile maskini hawaruhusiwi kupenda, maskini hawaruhusiwi kupendwa. Kosa lake ni nini hapa Siara? Kosa lake ni nini? Kumpenda Raji au Raji kumpenda yeye? Kosa lake ni nini? Sasa unaambiwa kwa ule mkwara mzito, lakini bado Raji hakumwacha Siara. Leo alikuja naye tena kwao. Baadaye Raji akatoka kwenda kumchukulia kitu Siara. Akabaki akaja pale wifi pale. Wifi akamuuliza Siara, we malaya umefuata nini hapa? Siara akasema samahani, hilo sio jina langu, naitwa Siara. Wifi akasema sawa, acha kumfuata kaka yangu. Achana kabisa na kaka yangu. Tena kaa naye mbali. Mbona unakuwa king'ang'a? Unamng'ang'ania kakaangu, kwani hamna wanaume wengine? Siara akasema kakaako ni mpenzi wangu, yaani ni kama mgonjwa kwangu, kwa lazima nimtibie. Hivi akasema kumbe umeota mapembe, umeota mabawa sio? Akamchapa kofi, tena sio moja, akazidi kumpiga. Raji naye akaja pale akaanza kumfokea sana mdogo wake, kisha akamfukuza aondoke. Kabaki Raji anambembeleza Siara tu, ile ilipenzi watatoboa kweli hawa? Hebu ngoja tuone hadi mwisho. Beyonce leo ametinga kwa kina Siara bana. Ile kuingia tu akashika pua, anamaanisha kwamba ndani pananuka kinoma. Kwa dharau yani. Akasema najua unanitambua. Siara akasema ndio nakujua. Beyonce akasema unataka nikupe shilingi ngapi? Nikupe kiasi gani ili uachane na mpenzi wangu? Siara akasema sikuelewi unazungumzia nini. Beyonce akasema dharau sio. Nimesema unataka nikupe shilingi ngapi? Nikupe kiasi gani ili uachane na mchumba wangu malaya mkubwa wewe? Ndio kwanza Siara anatikisa miguu tu kwa dharau kwamba sikusikia na unachokiongea. Beyonce akatoa cheki wa. Si unajua tena mama midola huyu. Akamwambia hii ni dola 10,000. Nataka uachane na mpenzi wangu. Muache kabisa. Siara akasema yani umenisikitisha sana. Yani umenihuzunisha sana sana. Hivi unadhani kuwa pesa ndio kila kitu sio? Sikia, naomba utoke nyumbani kwangu. Beyonce akajichekesha pale akasema yani unaita hii nyumba wakati nimeingia tu nikajua nimeingia dampo. Siara akasema sikia, toka nyumbani kwangu. Toka nyumbani kwangu. Beyonce akasema yani ukisubutu kunigusa kwa mikono yako michafu nitakufanya kitu mbaya. Yani nitakumaliza. Unadhani maskini jeuri Siara alielewa sasa? Ndo kwanza akamfuata na kuanza kumsukuma, na mlinzi akiwa anatazama tu huku anamwambia toka nyumbani kwangu, toka nyumbani kwangu bana. Beyonce alichukua chungu cha maua akampiga nacho Siara kichwani, kisha akatupa cheki akasepa. Yani ni kama vile unapigwa kisha unatibiwa na aliyekupiga. Raji alipata taarifa bana, ikabidi amfuate Beyonce hadi kwake. Akamwambia Beyonce toka nje. Beyonce popote uliko toka nje. Toka nje mwenyewe. Beyonce bana akatoka. Raji akasema yani wewe nakuchukia, nakuchukia mpaka najuta kwa nini nilikutana na wewe. Yani naichukia hadi ile siku ambayo nilikutana na wewe kimwili. Hivi unadhani kila kitu ni kwa sababu ya pesa eh? Unafanya unachojisikia kwa sababu ya pesa. Unafanya unachoona wewe ni sahihi kwa sababu eti una pesa eh? Kuanzia sasa kaa mbali na mimi. Kaa mbali na maisha yangu, kaa mbali na sisi, tuache peke yetu. Na funguo zako za gari hizo hapo. Kigari chako nimekipaki nje kwako hapo. Tena narudia, kaa mbali na mimi. Kisha mjuba akawa anasepa. Sasa ile anataka kutoka, Beyonce akamwambia walinzi wamzuie. Kisha taratibu, kisha taratibu akasogeza mbaliga zake kwa Raji. Unajua Beyonce alimwambiaje? Akasema hivi unadhani kuwa kuona uchi wangu na kunipanda mimi kama farasi utaweza kuniacha mimi? Yaani kirahisi hivyo eh? Tayari uko kwenye maisha yangu. Tena una bahati sana kwa kuwa na mimi. Unajua nini? Nasubiri tu nione unavyohangaika na hilo penzi lako la ajabu ajabu. Kisha akamwambia nenda. Raji akasema usiongee na mimi kuhusu mapenzi kwa sababu hujui chochote kuhusu mapenzi. Wewe unachojua ni upuuzi tu yani. Usijaribu kujifanya mwalimu wa mapenzi tena.
Alafu nisikilize, huwezi kunipangia mimi maisha yangu ya baadaye, tena kaa mbali na maisha yangu. Akataka kuondoka, wasiojulikana wakamzuia. Raji akamwangalia Beyonce kama vile nitolee hivi vibaraka vyako, kisha mwamba akasepa. Sasa leo Raji yuko na mpenzi wake, mara ikaja gari, wakashuka wasiojulikana. Mmoja akasema, hatimaye tumekutana tena. Anamwambia Siara sasa, hebu niambie kwa nini unanikimbia? Siara akasema samahani, nahisi utakuwa umenifananisha. Siara akapigwa kibao. Raji akasema mzee, mambo gani haya? Jamaa mwingine akamwambia Raji, kaa mbali na hili, yani alikuhusu, usiliingilie kabisa. Raji akasema lakini ni mwanamke, mnampigaje mwanamke namna hii? Kwani mna shida gani wazee? Asiyejulikana akamwambia Siara, kwa hiyo yote niliyokufanyia kwako, yani yote niliyofanya kwako bado unanisaliti. Tena unanisaliti na huyo kuku wa kizungu. Siara akamwambia Raji, na hapa kweli siwajui hawa watu, siwafahamu kabisa. Siara akapigwa tena kibao. Siara naye akaona au sintanie bwana, akamrudishia tena mshikaji, huku anamuuliza we nani? Nani kakutuma? Nani kakutuma? Ghafla Raji naye akapigwa na kitu kizito kwa nyuma. Siara naye anashangaa, akapigwa bichwa. Wazee wakawa wanampiga tu Raji miguu, wanakusudia kumpa ukilema ni Raji. Wakampiga sana, piga sana. Kisha mwingine akatoa tindikali akamwagia Siara usoni, yani uso mzima akamwagia. Kisha wakasepa. Au jamaa wana roho mbaya sana. Kumbukeni Beyonce alimwambia Raji kuwa nasubiri nione unavyoteseka na hilo penzi lako. Hatimaye sasa mateso yameanza. Wakapelekwa hadi hospitali. Ndugu zake Raji walikuja kumuona Raji. Raji anaamka anaanza kuuliza niko wapi? Wakamwambia uko hospitali. Anataka kuamka, wakamwambia huwezi kuamka kwa sababu mifupa yako ya miguu imevunjika. Raji akawa anawauliza Siara yuko wapi? Dokta pale akaja. Raji akawa anamuuliza nataka kujua Siara anaendeleaje. Dokta akasema yuko sawa, anaendelea vizuri. Raji akasema naomba, nataka nikamuone. Naombeni mnipeleke nikamuone. Basi bwana, ikabidi wampeleke Raji akamuone mpenzi wake Siara. Ila anafika kumuona Siara. Siara ile anageuka isee, sura yote imeharibika. Kila mtu hakuamini anachokiona. Yaani urembo wote wa Siara umekwenda. Ila kuna watu wana roho mbaya. Yaani yote kwa sababu ya mapenzi. Yote kwa sababu ya mapenzi tu. Hii movie ina funzo sana. Wazee, kuna watu wengine ukiingia nao kwenye mahusiano ni ngumu sana kuwaacha. Yaani ni ngumu kuwaacha kirahisi, hawaachiki. Sasa wenzangu wale wa kupiga na kuacha, kitakuja kuwakuta kitu aise. Baadaye Beyonce alivyokuwa na roho mbaya akamfuata Siara hospitali. Yaani kufika tu akasema, hiki mbona kinyaa? Akamuuliza mdogo wake, wewe ndo ndugu yake Siara? Wewe ndo ndugu yake sio? Ndugu yake akaitikia ndio. Umefuata nini hapa? Unataka nini kwa dada yangu? Beyonce akasema nataka nimpe dada yako ofa. Alafu Siara, nilikuonya lakini hukutaka kabisa kunisikiliza. Siara akasema yote ulionifanyia kwangu mimi Mungu atanilipia tu. Mungu atanilipia. Beyonce akasema nisamee tu. Yaani nisamee, ila ninataka nikupe ofa. Siara akamwambia sitaki ofa yako. Sitaki ofa yako, ondoka tu. Beyonce akasema sikia, kuna njia nyingine ya kukufanya uwe mbali kabisa na mwanaume wangu. Kwa hiyo ofa hii ni nafasi yangu ya mwisho kwa. Nimekutafutia kliniki ambayo itagharamia kila kitu, wa kufanyia upasuaji wa kuwekea sura mpya na muonekano mpya, na kila mtu akiwemo na Raji atatakiwa kujua kuwa wewe umekufa, mpaka kaburi lako pia litakuwepo. Na hii nataka iwe siri baina yako na mimi, na siku ukitoa hii siri basi utalipia maisha yako. Yaani tena sitakufanya kama nilivyokufanya, nitakachofanya ni kukumaliza kabisa, kuondoa maisha yako. Alafu kisha Beyonce akasepa. Da, yani kamfanya hivi mrembo wa watu, kamharibia sura yake. Alafu kwa masharti anamwambia yuko tayari kumpeleka akafanyiwe operation, abadilishiwe sura, awekewe sura mpya, kisha asije akamwambia mtu yoyote, hata Raji asije akajua. Sasa sehemu ya pili ikawa imeishia hapa. Bado maswali ni mengi sana. Itakuwaje kwa Raji? Atarudisha mapenzi kwa Beyonce? Na je, Siara ataporudi na sura mpya atakubali Raji achukuliwe na Beyonce? Nini kitatokea? Ebana, chuma bado ni cha moto sana, na mimi nakuletea sehemu ya tatu hivi karibuni. Kama wewe ni mpya kwenye chaneli yetu, basi hakikisha una subscribe, alafu twende sawa mpaka tutakapomaliza episode hii. Niambie hapo kwenye comment umeionaje sehemu hii ya pili. Mimi naitwa Kingsonjr, tukutane tena episode ya 3.
Zile movie ndefu online temana nazo, karibu kwetu zilizofupisha.
Kwa sauti kali yenye vibe tunazifupisha stori za movie zenye hadhi ya kuelimisha, kutoka lugha yao kuja lugha yetu ya Kiswahili. Wewe share na wana, like na wana, wewe share na wana, like na wana, wewe share na wana, like na wana, wewe share na wana, like na wana. Usitoke kwe, usitoke kwe, tulia na Kingsonjr, tulia na Kingsonjr. Usitoke kwe, usitoke kwe,